Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, naitwa Masanga. Leo nikaona sio mbaya nikuletee mmoja kati ya watu wa nguvu ambao wanafanya vitu vya tofauti. Hapa karibuni alikuwa yuko chuo, ameenda kusoma. Sasa hatujajua alikuwa ameenda kusomea nini. Hebu kupitia nafasi hii mbele ya kioo cha Kakwale TV tukajue jamaa alikuwa ameenda kusomea nini, lakini pia hebu tuende tukamfahamu majina yake, anaitwa nani. Mimi sitomsema, lakini najua tu kwamba alikuwa chuo lakini amerudi hivi karibuni. Moja kwa moja tena niende kwake. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh sana bro.
Uko poa? Bwana, kabla tujaenda kwenye swala zima la utambulisho wa majina yako, hebu tuende kwanza mtambulishe mtu kwa kile unachokifanya.
Unasema kwamba?
Hebu mtambulishe mtu yani kupitia kile unachokifanya. Kama wewe ni kacha, basi onyesha kacha kwamba jamani mimi natengeneza hivi. Kama wewe ni msanii, basi imba watu wajue kwamba niko na nani, yani anafanya nini.
Nilikuwa sijakuelewa brother. Hapo nimekupata hapo. Yeah. Yeah. Skyboy Zombie. Yeah. Changu ni changu bro, changu wakina mado. Hu, wa, vile napiga mafo, hawa ni wezi ni so. We, ngoma pambana kita, povuto we lo, lo, lo. Niga wakishakata, jaribu kubaki na mo, mo, mo. Jichange michano ikae kwa ndo, sijajaribu badili mafo, nami hapo bado nipo macho, kama vile mi nitakacho, guri marapa na ficha kacho. Mimi zombie sky na ro, kama kurara na lala na njaa, kama kitana deal na show, yo.
Okay, huyu anaitwa Sky nani?
Zombie.
Sasa anaitwa Sky Zombie. Bwana Sky Zombie, hapa katikati tunajua kwamba ulikuwa chuo.
Oh.
Sasa tujue ulikuwa chuo cha nini? Unajua vyuo ni vingi hapa. So wewe ulikuwa chuo cha nini?
Mimi nilikuwa Tabora, nimeondoka mwezi wa 3 ule. Na chuo ninachosoma ni chuo cha maendeleo ya jamii Tabora.
Okay. Sasa kwa nini uliamua kuchukua chuo cha maendeleo ya jamii? Mimi naanzia hapo. Kwa nini uliamua kuchukua chuo cha maendeleo ya jamii ikiwa wewe ni msanii?
Brother, kwanza unajua, yani ningekuwa na pesa yangu mimi mkononi.
Twende.
Yani ningekuwa na pesa yangu mimi mkononi nisingeenda chuo cha maendeleo ya jamii. Kwa vile tu ni wazazi ndio walisema mwanangu nenda kasome. Ila ningekuwa na pesa yangu mimi mkononi kabisa, ningeenda chuo ambacho nataka mimi.
Okay. Na lakini kwa upande mwingine una nafasi kubwa sana ya kupindua matokeo ya wazazi wako ukaweka matokeo yako, maana ya ndoto. Ulikuwa na nafasi pia kumwambia baba, mimi sitaki chuo cha maendeleo ya jamii, nataka niende nikasomee sanaa. Sasa ni kipi ambacho wewe labda kilikufanya usimwambie mama ndoto zako, au hukumwambia mama kama wewe ni msanii, au ni sababu ipi ambayo wewe ilikufanya usimwambie mama ndoto zako?
Kwanza kabisa mimi bi mkubwa anaelewa. Yaani bi mkubwa anajua. Sema tu tatizo lipo kwa dingi. Bi mkubwa mimi anisomesha, anayenisomesha ni baba. Kwa hiyo mimi bi mkubwa anaelewa kila kitu kwamba mwanangu yupo na kipaji fulani hivi, mwanangu anafanya mziki, mwanangu anaimba. Lakini tatizo linakuja kwa mzee. Kwanza ukiangalia mzee sana amebezi sana kwenye dini. Kwa hiyo ukiangalia na hivi yani sijui nini, hawezi akanielewa kabisa.
Wewe baba yako hajui kama unaimba?
Ajui.
Na siku unajisikiaje siku upo juu ya show, juu ya stage, mzee anapita na kukuta wewe ndio unachanika?
Kwanza siwezi jua yeye anaweza akalichukuliaje hilo jambo. Labda tu niseme kwamba anaweza akalichukulia kwamba mwanangu ana kitu fulani. Hapo ndo naweza nikamuonyesha kwa sababu amenikuta nafanya hicho kitu fulani.
Okay. Sasa wewe kama wewe labda kulikuwa kuna ugumu gani wa kumwambia mama kwamba mimi nataka niende nikasomee sanaa? Muombe ongea na baba basi mimi niende nikasomee sanaa, tuachane na haya maendeleo ya jamii.
Yaani kwanza brother, kwanza angalia dini. Angalia dini afu angalia na muda wenyewe uliopo. Mimi uwezo wa kumwambia mama ninao kwa sababu mama anaelewa, na mpaka mimi kufika hapa ni support ya mama. Ni support ya mama. Yaani mzazi mwenyewe ambaye ni baba, yeye anasapoti kwenye upande tu, nataka kusoma, baba nimeishiwa kitu fulani chuo hivyo. Lakini
Wewe Sky unamuogopa baba?
kumwogopa na yani karibia watoto wengi hilo jambo analifanya. Na mimi ni namuogopa.
Wewe unamuogopa? Kabisa, unamuogopa baba?
Namuogopa baba, namuogopa kabisa yani.
Bwana, tuko na Sky bwana, yeye anaendelea kuzungumza yale maneno yake kwamba yeye anamuogopa baba. Mimi simuogopagi babangu bwana, mimi namuingilia tu mzee wake nizingua fresh. Bwana Sky, tutaka sasa tujue. Ulikuwa Tabora na umeenda kusomea chuo cha maendeleo ya jamii. Tunaamini kabisa chuoni ukwenda tu kusoma, lakini pia kuna baadhi ya muda ulitumia kwa ajili ya kuonyesha kipaji chako kwa wanachuo wenzio. Baada ya kufika Tabora na kutaka kuonyesha kipaji chako kwa wanatabora, walikupokeaje?
Kwanza walinipokea vizuri, hilo nashukuru. Namshukuru Mungu alinipokea vizuri kabisa. Na baadhi ya wanangu wengi yani wananikubali kile kitu ambacho nafanya. Kwa hiyo mapokezi ambayo nilipokelewa pale chuo nilipokelewa vizuri kabisa yani.
Ni vitu gani ambavyo ulikutana navyo chuo ambavyo Rukwa hukuwahi kuviona ndio ilikuwa mara yako ya kwanza?
Vitu ambavyo
Ulikutana navyo chuo vilikuwa ni mara yako ya kwanza kuviona na hujawahi viona Rukwa?
Hapo brother, mbona kama ni vitu vinafanana, sema tu kule development kwa baadhi ya maendeleo, baadhi ya vitu yani.
Yaani ulichokipata pale chuo cha tofauti sana ambacho mpaka leo umekuja ukasema nawapelekea wanangu wa Sumbawanga ni nini?
Kwanza before yani way back nilikuwa yani muoga muoga, yani nilikuwa sina ile self confidence. Lakini sasa hivi chochote nafanya. Chochote nafanya baada tu nimeenda chuo.
Baada ya kwenda chuo chochote kwa unapiga sasa.
Yeah. Chochote mimi nafanya.
Sasa unatuambia nini kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao mpaka sasa wakienda mikoa ya watu hawapendi kuonyesha yale wanaoyafanya. Sasa tunataka tujue na wewe ulipofika Dodoma, Tabora, ulipofika tu ulifanya kile ambacho unacho au ulianza na kusoma chenyewe kikafuata baadaye?
Unajua brother, wanasema usiweke mambo mawili, lakini mimi mambo mawili niyafanya kwa wakati mmoja. Mimi ni msanii, sikatai, hicho ni kipaji changu na nimebarikiwa na Mungu. Umeshaona? Kwa hiyo haiwezi kasema, yani haiwezi katokea eti kwamba imetokea show Zombi nisionyeshe show yangu ni ipi kwenye hiyo show. Ni uongo huo brother. Kwa hiyo nitasoma sawa, muda wa kusoma upo na muda wa show zangu upo. Taandika mistari kwa muda, takuwa darasani kwa muda unaonitaka niwe darasani. Yeah.
Bwana, hapa katikati Pop Gang ilipotea sana. Je, wewe ulikuwa na taarifa hiyo?
Pop Gang kupotea. Yeah, taarifa ninayo, ila ilipotea kwa muda yani kidogo, sio sana.
Kwa sababu gani ilipotea?
Kwanza naweza nikasema tu kwa myself, naweza nikasema kwamba ukiangalia yani kampani yangu kwenye Pop Gang ilikuwa kampani kubwa sana. That's why nilipoondoka brother, zilikuwa kila siku simu. Oh, unarudi lini? Yani hapo nikajua kabisa, yani hapo nikajua kabisa vijana wamepotea.
Tunataka tufahamu katika kundi zima la Pop Gang ni wangapi ambao mpaka sasa hivi mko chuo?
Wamepotea. Mpaka sasa hivi tupo chuo. Naweza nikasema mimi ndo mtu wa kwanza. Mimi ndo mtu wa kwanza Pop Gang kufika chuo.
Okay. Sasa wewe unadhani sababu kubwa ya Pop Gang kuyumba hapo katikati, sababu kubwa nje na wewe kukupigia simu, nadhani ni nini?
Hapo sijajua kuyumba, yani hapo sijajua waliumba kwenye upande gani yani. Ndio.
Tunataka tufahamu pia kuna changamoto kubwa ya wasanii wa mziki hasa hapa mkoani Rukwa, baada ya kukaa wenyewe wanaanza kujitangazia ubingwa. Je, Pop Gang mko hivyo?
Kwanza yani niseme tu sisi pamoja na mjukuu wangu, yani mjukuu wetu ambaye ni CEO Pop Rapa mwenyewe. Sisi hizo misha hatufanyi. Misha za kujitapa sijui nini, sawa, kila kitu tunacho, uwezo tunao, kipaji tunacho, kila kitu, yani kila kitu. Lakini hauwezi ukakuta tumeenda sijui Voice, tumeenda Chemchem, tunaenda kujitangaza, uongo. Hatuwezi tukafanya hicho kitu.
Kwa hiyo mnatulia.
Na tumetulia tu.
Kuna issue ya Pop Gang kuvaa suti nyeusi. Tunataka kujua kutoka kwa Sky, hiyo suti wewe ulivaa?
Kwanza yani suti ilipokuwa ni inaandaliwa hiyo suti, mimi nilikuwa chuo. Ila taarifa zote nilikuwa nazo. Wanaenda sokoni kutafuta kitambaa cha suti, taarifa ninayo. Wanashona, taarifa ninayo. Mpaka wanavaa, mpaka wanaenda kwenye show, taarifa zote ninazo.
Wewe suti hiyo ulivaa?
Suti sikuvaa kwa sababu
Tafsiri ya ile suti nyeusi kwenye kundi la Pop Gang ilikuwa na tafsiri gani?
kwanza uzalendo, unajua, na sisi ni black. Sisi ni black na ukiangalia kabisa yani ile suti inawakilisha, hata ukiangalia kwenye bendera kuna rangi nyeusi brother.
Tunasema kwamba mtu akivaa suti nyeusi anakuwa amejiunga kwenye vyama fulani vya tofauti. Tafsiri kwa Wanarukwa ikawa hivyo kwamba Pop Gang sasa wameshaamua kuchukua mkataba wa sehemu fulani ili kuanzisha maisha yao. Sasa tukataka tujue kutoka kwa Sky kwamba wewe huo mkataba unaujua?
Amna. Kwanza yani kikubwa nachokijua kwamba sisi hatuna mkataba na mtu yeyote, hatuna mkataba na yani chama chochote sisi.
Kwa ile suti naona.
Amna, suti ipo, lakini sema tu muda, kwa sababu sasa hivi nipo busy sana, nipo field. Kwa hiyo yani mpaka kuifuatilia hiyo suti kwenda kuichukua, yani unakuta mambo mengi sana afu muda ni mchache.
Na ile suti mnaivaa vipindi gani?
Suti tunaivaa kama maybe ikitokea show.
Mnavaa suti nyeusi.
Tunavaa suti.
Mna sare ngapi nyinyi kama Pop Gang?
Kwa sasa hivi sare ambayo ipo kabisa, sare ipo moja ambayo ni full kabisa, ndio hiyo suti ambayo wote mnaijua. Lakini that's why kuna nyingine ambazo kuna suti tunataka tushone suti nyingine ambayo ni damu ya mzee. Damu ya mzee nayo ipo kwenye project nayo hiyo.
Issue nzima ya Muziki wao. Mimi nimechimba tu muziki wa Pop Gang tujue vizuri hii Pop Gang inaendaje endaje hapa mkoani Rukwa. Mbona kama hatuelewi hivi, kama wapo wapo tu tunasema kama mwali jamaa ambao wanapenda sana kukaa ndani. Sasa nikaona leo acha nimvute Zombi mwenyewe, Sky mwenyewe anipe udakudaku, maana yeye ndo ametoka Tabora. Labda kuna baadhi ya mambo alikuwa anayafahamu baada ya kuondoka katika kundi la Pop Gang. Sky, una lipi la kuambia wasanii wa Rukwa ambao na wao pia tunaona Rukwa sasa hivi kuna rebo nyingi blaza, kuna watu wanasajili wasanii.
Yeah.
Sasa wewe una lipi la kuambia wasanii wote wa mkoa wa Rukwa?
Cha kuambia cha kwanza katika kazi zao wamtangulize Mungu. Wamtangulize Mungu, na inatakiwa msanii inatakiwa uwe na heshima. Inatakiwa uwe na heshima mpaka kuja kufika sehemu ambayo unataka kufika. Kingine cha kuwashauri ni kwamba inabidi struggle, inabidi usikate tamaa. Usikate tamaa kabisa kwa kila kitu ambacho unafanya. Hata kama ukiona mambo hayaendi, pambana, yataenda tu. Kuna one day mambo yataenda tu.
Okay, mimi sina la ziada. Naitwa Masanga ambaye nimekuletea jamaa kutoka Pop Gang ambaye yeye amefunguka mengi sana kuhusiana na kundi lao. Mimi nikaona sio mbaya nikuletee hayo, lakini soon nitakuletea CEO wa Pop Gang mwenyewe na yeye pia afunguke mambo mengi sana kuhusiana na kundi lao, kwa kuwa yeye ndio mratibu na ndiye mkusanyaji vijana. Tunataka tujue kutoka kwake kijana aliyeshinda au mshindi wa pili wa Super Nyota Diva katika sakata la Fiesta 2022 hapa mkoani Rukwa ni kijana wake, na kama ni kijana wake, kwa nini hatumsikii? Tumemuona tu katika lile sakata la Super Diva alimuandaa. Tutajua tu kutoka kwa CEO. Mimi naitwa Masanga. Hebu kwanza tuishie hapa na Skyway. Endelea kutazama Kakwale TV, channel yako pendwa. Bye bye.